Info Channel. Subscribe now.
Wa taasisi mbili, Makumbusho ya Taifa kwa kupitia programu ya MEA na pia Asedeva kwa kupitia programu ya Haba na Haba Dance Festival. Tumewaalika hapa muweze kutusaidia kutuunga mkono na kupata habari ambazo zinazoenda kuendelea wiki hii katika tamasha ambalo tunategemea kulifanya ambalo limeanza leo rasmi kwa kuanza na hii press na pia kwa kuangazia warsha. Nitaanza kuzungumzia kwanza ratiba na vitu ambavyo vinaenda kutokea. Nitatumia mfumo tofauti kidogo, mfumo huru kidogo wa kuwakilisha kile kinachotakiwa kifanyike. Wiki hii kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 30 tutakuwa na tamasha ambayo inaitwa Haba na Haba International Dance Festival. Tamasha hili limeanza rasmi leo ambayo tumeanza na warsha. Warsha tunazo aina tano za warsha. Kuna warsha za ngoma za asili, kwa maana ngoma zetu za utamaduni za Kitanzania, kuwafundisha vijana wanaofanya miondoko ya kisasa, hao wanaofanya hip hop, wanaofanya contemporary, wanaofanya modern dance, kuwahamasisha kwamba kuna umuhimu wa kuzingatia zile tamaduni za asilia. Kwa hiyo warsha hiyo imejikita katika eneo hilo, wale vijana kuwakumbusha vitu vya kiutamaduni. Alafu workshop nyingine ipo ya watu wanaofanya ngoma za asili pia kujifunza sanaa zingine kama contemporary, hip hop na vitu kama hivyo. Alafu kuna pia workshop za mambo ya video mapping. Video mapping ni workshop ambayo inaangazia teknolojia, mambo ya kidigitali na kutumia video kama sehemu za performance na kama nyongeza ya kuongeza chachandu na kufanya performance ziwe nzuri, hasa hususan performance za dance performance. Na pia tuna workshops kama za improvisation, composition, ina maana ya kwamba kufaragua. Wasanii watakuwa wanafundishwa namna ya kufaragua hapo kwa papo, na inasaidia sana katika hali ya ubunifu wa kuongeza sanaa ile husika. Na pia tutakuwa na workshop za Masai dance, kwa maana kuna vikundi kutoka cha Masai ambao tutakujifunza utamaduni wa Masai. Haya, hizi workshop zote zitafanywa na wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna Fernando Anwanga ambao ni msanii maarufu sana duniani ambaye anatokea nchini Ufaransa, lakini asili yake ni Mkenya, lakini anaishi Ufaransa, ambaye kashawasili tayari na workshop zake zimeshaanza kule ofisini katika eneo la Sedeva Kinondoni Manyanya. Alafu kuna movement dizi ambayo itafanywa na Dudu Zila ambayo yeye ni anatokea Ujerumani. Alafu kuna workshop ambayo itafanywa na Luanda Mori ambayo anatokea Switzerland. Alafu kuna workshop ambazo zitafanywa na Safi Theater, kikundi chetu cha hapa nyumbani kinajulikana vizuri, ambao watafanya workshop za ngoma za asili. Alafu na workshop nyingine ya Thami ambaye ni South Africa, ni mkufunzi wa miondoko kwa maana ya choreographer kutoka South Africa. Kwa hiyo hii ndio taswira ya workshop yetu, na ni muhimu, ni nia na madhumuni ni kuwawezesha wasanii kupata mbinu mpya ambazo zinaweza zikaboresha kazi zao sanaa, na si wasanii tu, vijana wenye kupenda kufanya miondoko, kuboresha ile kazi iwe na weledi na iweze waongeze thamani ya kazi zao. Na mbali na hivi pia hizi workshop zitakuwa zinaangazia sana swala la masoko ya sanaa, mambo ya networking na vitu kama hivyo, kwa sababu hao watu walioalikwa ni watu ambao wanafanya kazi nchi za nje. Kwa hiyo watasaidia vijana wetu wa Kitanzania wa Dar es Salaam ambao wamejikita kwenye sanaa kuenda nje kufanya mafunzo zaidi au na maonyesho. Hiyo ni katika eneo la workshops. Nikija katika eneo la performance, tuna maonyesho mengi na kwa siku hizo za zijazo mbele yetu tuna maonyesho yasiyopungua 16, yani kwa siku mbili. Hivyo ni vikundi 16 na kila kikundi kimoja kitakuwa kina perform kwa dakika 30, kuna wengine wana perform dakika 40, kuna wengine wana perform dakika 20 katika hali za performance. Na nikiangazia tu labda pia katika performance, tutaangazia katika eneo la kuna performance itatoka mtoto mchoraji kutoka Bagamoyo, Thami kutoka South Africa, Queen Dance kutoka hapa Dar es Salaam, Dulzia kutoka Ujerumani, kutakuwa na onyesho kutoka wale watu wakufunzi wa Switzerland na Poland na vikundi kutoka India, hii Nupur School of Dance. Kwa hiyo ni vikundi vingi ambavyo tunavyo, ni kwa kuvitaja tu vichache ambavyo vitaenda kufanya performance. Na performance zetu zitakuwa zina kiingilio. Kiingilio ni 10,000 tu kwa Mtanzania, bei poa, bei rahisi kwa mtu yote, na kwa mwanafunzi bei ni 5,000 kwa mtu wa mwanafunzi. Utaonyesha kitambulisho basi unaweza ukaingia. Na maonyesho haya yatakuwa tarehe 29 na tarehe 30 hapa hapa Makumbusho ya Taifa kule kwenye nini space ya Mea. Nikizungumzia hapo ili nisimalize mengi, ni waruhusu na wengine pia wadadavue mambo mengine ili mic yame, au sio? Karibuni sana.
Nafikiri mengi ameshayaongea. Sisi kama Makumbusho ya Taifa au Makumbusho na Nyumba ya kituo cha Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni, kama mnavyofahamu ni kwamba tulitoa nafasi kwa wasanii hasa wachanga wale wa Kitanzania. Tunatoa nafasi kila mwisho wa mwezi kwenye ile programu yetu tunayoita Museum Art Explosion au kwa kifupi MAE, ambayo makusudi yake makubwa ni kutoa nafasi kwa wasanii wa Kitanzania kuonyesha kazi zao. Asedeva kupitia Haba na Haba ni wasanii wa Kitanzania, kwa hiyo wanayo nafasi hii au wanapata nafasi hii ya mwisho wa mwezi huu kwa wiki hii inayoanza leo kuelekea tarehe 29 kufanya kazi zao za kisanii au kuonyesha kazi zao za kisanii. Kwa hiyo tunayo furaha kuwakaribisha, na kwa kuwa ni vikundi ambavyo vinatoka nje na vingine ni vya hapa hapa, kwa maana ni kwamba tunapata nafasi ya wasanii wetu kujifunza. Nia kubwa sana ya Museum Art Explosion ilikuwa ni ya kutoa nafasi ya watu kuuza kazi zao. Na kuuza kwa kazi za sanaa utembei nazo kama tunavyoona machinga wakitembea na vitu, unaonyesha, alafu walaji wanakuja wanaziona, alafu wakikuhitaji sasa wanakutafuta ili uweze kuwafanyia kazi zao. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa nafasi hii, na kwa mwezi huu sasa nafasi ni ya Sedeva na itawakilishwa na programu yao mahususi ambayo inafanyikaga kila mwaka na inafanyika hapa hapa kila mwaka.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafasi yao kuonyesha kazi za sanaa, kazi za Kitanzania, lakini ni nafasi vile vile ya kwao kujifunza kutoka kwa wasanii wengine wanaotoka nje kama tulivyosikia Switzerland, South Africa na Ujerumani. Kwa hiyo ni hayo machache, tunawakaribisha na sisi tuko tayari kushirikiana nao mpaka kuhakikisha kazi zetu za sanaa za Tanzania zinaonyeshwa, zinanunuliwa na zinapata masoko makubwa ya ndani na ya nje. Asante sana.
Ase ni program manager wa Sedeva, lakini wa tamasha hili linaloitwa Haba na Haba International Dance Festival kwa mwaka huu wa 2022. Tamasha hili la Haba na Haba limeandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inaitwa Sedeva, ambao ndio tulioko hapa mbele yenu ndio viongozi wa Sedeva. Na hii Sedeva ni taasisi ambayo kwanza si yenye faida ya binafsi, ambayo inaandaa matamasha mbalimbali, na kwa mwaka huu Haba na Haba imepata ufadhili pia kutoka kwenye mradi wa Sanaa Pro, ambao Sanaa Pro kwa wakati huu ametupa ufadhili wa miaka miwili, ambao tumepewa ufadhili wa kuendesha tamasha hili la Haba na Haba kwa mwaka huu 2022. Na ndani ya ufadhili huu tumefanikiwa kabisa kupitia Sanaa Pro kuweza kuleta choreographer mkubwa kabisa ambaye anaongea lugha ya Kifaransa na anaishi Ufaransa, na amekuja kwa ajili ya kusaidia na kukuza vipaji vya wasanii kutoka hapa Tanzania lakini na nje ya Tanzania ambao wameweza kushiriki tamasha hili. Lakini pia Haba na Haba kwa miaka hili ni tamasha la sita, kwa mwaka wa sita mfululizo tumekuwa tukifanya matamasha haya ya dance na kuhusisha sanaa za ubunifu kwa maana ya contemporary dance pamoja na sanaa za ngoma za asili kwa maana ya traditional dance. Lakini pia Sedeva kama Sedeva wenyewe hatudili tu na tamasha moja, tumekuwa tukiandaa matamasha na event mbalimbali zikiwemo Marafiki Music Festival ambayo ni tamasha la muziki ambayo linafanyika pia mwezi wa 10 Tutakuwa na tamasha kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 ya Oktoba. Tutakuwa na tamasha pia, unaona kuna bana hapo nyuma. Lakini pia tumekuwa na miradi mingine kama event ya kila mwezi, monthly event inakwenda kwa jina la Marafiki Night Live ambayo huwa inafanyika kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa kila mwezi kuanzia wa Januari mpaka Disemba. Lakini pia Asedeva tumekuwa tukiendesha miradi mbalimbali. Kuna mradi mkubwa kabisa unaitwa Vinyago Voices ambao unatarajiwa kufanyika nchini Ujerumani. Kuna maonyesho yanaandaliwa. Mradi huu unahusisha dance pamoja na music. Kwa hiyo ni mradi ambao unahusisha wasanii wa muziki pamoja na wasanii wa miondoko, na litafanya maonyesho yake kuanzia pale nchini Ujerumani, mji wa Berlin, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 26 Disemba. Kwa hiyo Asedeva pia imeandaa hiyo program ambayo inahusisha wasanii na itafanikiwa kusafiri, na kuna maandalizi ambayo yanaendelea kuanzia mwezi wa 3 March, yalikuwa yameanza maandalizi ya mradi wa Vinyago mpaka Disemba. Lakini pia tumekuwa tuna warsha mbalimbali ambazo zinaendeshwa na Asedeva kwenye miradi yake ya matamasha, kwa maana ya tamasha la dance limekuwa na warsha ambazo hizi si tu kwa ajili ya wasanii kuperform na kuondoka, lakini limekuwa likisaidia wasanii kupata ujuzi, kutengeneza platform kwa maana ya kuongeza channel, kutengeneza exposure ndani na nje ya nchi. Lakini pia hata tamasha la muziki la Marafiki pia litakuwa na warsha, pia tunategemea kuwa na warsha mbalimbali za kusaidia wasanii, lakini pia na watu ambao ni stakeholders, wadau wa sanaa wanaopenda kushiriki kwenye matamasha, pia wanapata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinazofanyika Asedeva, na pia kuna website ambayo ina ya Asedeva ambayo ni www.asedeva.com. Ukiingia pale kwenye website yetu unakutana na shughuli zote ambazo Asedeva tumekuwa tukizifanya. Lakini pia si hapo tu, kwenye social medias unaweza kututembelea, ukaandika tu Asedeva Tanzania ukatupata. Lakini pia tamasha hili la Haba na Haba lina website yake ambayo ni, Instagram page ambayo ni Haba na Haba Dance Festival. Ukiingia pale unatupata na unaweza kupata details zetu zote. Lakini pia unaweza kufika ofisini kwetu kama unahitaji kuwa stakeholder, unahitaji kufanya kazi na Asedeva, lakini unahitaji kufanya kazi na Haba na Haba, unahitaji kufanya kazi na Marafiki Music Festival, tunakukaribisha sana pale. Ofisi zetu ziko Kinondoni Manyanya, Ikungi Street. Kwa hiyo ukifika pale utatupata Asedeva, lakini utatupata matamasha yote matatu niliyosema, Haba na Haba, Marafiki Music Festival pamoja na Marafiki Night Live. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha. Lakini pia tickets za Haba na Haba bado zinaendelea kupatikana kuanzia tarehe ile 29 maonyesho yanavyoanza, ambayo yatafanyika hapa kwenye theater ya Makumbusho. Tickets zinapatikana na unaweza kupiga simu za moja kwa moja kwa namba 0763 441570 na utaletewa tiketi yako popote ulipo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.